Kikosi cha Azam FC hakuna mabadiliko makubwa ukiondoa golikipa, mengine yote kule mbele ni kama ambavyo amecheza kwenye michezo kadha wa kadha, na mfumo wake ukiendelea kubaki ni 4-3-3 ambao umekuwa ni wa muda mrefu kidogo kwenye kikosi hiki cha Azam FC. Mchezo mwingine utachezwa Februari 12 ambapo Singida watacheza na JKT na mshindi wake atakuwa nyumbani kucheza na Coastal Union. Kwenye sabu kule Mwasapili Mahundi wenyewe wanaonekana ndio wako kule. Kagera Sugar mara baada ya kuwafunga Mbeya Kwanza ya Mbeya wanakutana na watu wengine tena kutoka Mbeya, wakati wanaitwa Boma FC kutoka Kyela kwenye uwanja wa John Mwakangale pale. Wenyewe watasafiri tena kwenda kule kule Kaitaba ambapo wenzao Mbeya Kwanza walitolewa na wao wanakwenda kule kule kucheza na Kagera Sugar. Hiyo ndio michezo minane ya robo finali ambayo itafuatia ukiondoa ile ambayo bado haijachezwa. Pamba hakuna mabadiliko makubwa, anakosekana tu mshambuliaji tegemeo ambaye anaongoza kwa magoli Ali Rajab ambaye anaongoza kwa kuwa na magoli 4 kwenye ligi daraja la kwanza, lakini pia kwenye michuano hii katika mchezo wa awali dhidi ya Mtwivila ya Iringa walishinda 4-1, magoli 3 walifunga yeye mwenyewe, lakini kwa bahati mbaya amepata matatizo kidogo ya kiafya, atakuwepo kwenye mchezo huu. Kwa kuna mabadiliko kidogo kwenye kikosi cha Pamba FC. Hao ni waamuzi wa mchezo wa leo ambao atachezesha na Ahmed Sefu kutoka Pwani, atasaidiwa na Alfan Sika wa Pwani na Kasim Safisha pia kutoka Pwani. Luton Hiari atakuwa pale kama fourth official na Ibrahim Kidiwa ndo yeye ni kamisa wa mchezo. Mwalimu Hans van der Pluijm ambaye ana kila hamu ya kutaka kwenda mbele zaidi na kuchukua kikombe hiki angalau apate nafasi ya kuwakilisha nchi, kwa sababu ligi. Ali Kisaka kocha mkuu ambaye amekuwa bado akiendelea kung'oa kikosi hichi cha Pamba, hawafanyi vibaya kwenye ligi, wako nafasi ya tano, ndio wako nafasi ya tano na alama zao 17, wakiwa wameachwa na Geita wanaongoza ligi kwa pointi 23, kwa maana wamewacha kwa alama 6 tu. Kwa hiyo unaweza kuona tano mbali, lakini alama walizoachwa na bado mechi 11 kwenye ligi daraja la kwanza, unaweza kuona bado wana nafasi na wenyewe ya kurudi tena ligi kuu. Mchezo 11 pointi 33. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka 2018-19. Hapa ni hatua ya 16 bora, unaweza kusema hivyo, kuelekea kwenye robo finali, Azam FC wakicheza dhidi ya Pamba. Zile mwamuzi anamwambia Hassan Kibailo, umemchezea ndivyo sivyo Ramadhani Singano. Katika Gray Morris anapiga moja kwa moja na kwenda nje ile. Imepaa kidogo juu ya lango. Moja kati ya wapigaji wazuri wa mipira iliyokufa, mpira kutengwa ile, penati penati na faulu kama hizi, lolote anaweza akafanya Gray Morris. Salim Shehe anaubetua mbele kule, atafanya nini? Anajisogezele, mwamuzi anasemaje? Nalalamika Shija Mkina. Mwamuzi Ahmed Saif anasema kabumbu na liendelee, kwa alivyoona yeye mwamuzi kwamba ile imo tu. Mbele Stefano Masabo, Shehe anapeleka mbele kule, mpenyezo pembeni kule, ataiwai na kuikuta, ndio anaingia nao ndani, chopu ndani huku Kangwa alituliza afu kujua umeelekea wapi, ingekuwa shughuli nyingine. Obrey Chirwa, Donald Ngoma, Nicholas Wadada anaiweka ndani kwa Wadada, Mudathiri anaikosa nafasi ile kwa Singano, anaendelea kuwa mcharo Ramadhani Singano. Ramadhani Singano anaendelea kuwa mcharo mechi moja baada ya nyingine. Inaonekana sasa kila mchezo anazidi kuimprove, anazidi kufanya vizuri zaidi. Mechi nyingine mwambato kwake, akiweka mpira kambani na kuitanguliza Azam FC. Pamba wanatanguliwa mapema mapema tu. Ramadhani Singano ilipigwa ile na Nicholas Wakiro wa Dada, kamkuta Ramadhani Singano kule kule ilipotokea, karudisha, lakini ndani ya nyavu, nyavu za pembeni kule anakotaga kuku. Mambo ya hand hivyo.
Shabiki wa Azam ni mke huyu wa Mwalimu Hans pamoja na mwanae na binti mkubwa tu, na ni raia wa Ghana. Bruce Kangwa, Agrey Morris Wadada, Agrey Yakubu Singano, Stefan Kinge, dakika 30. Azam akiendelea kuongoza kwa goli moja. Mwamuzi ameacha advantage kwamba waendelee kufaidika nao. Jaribu shuti la mbali lile, kauzuri goalkeeper Mwadini Ali Mwadini. Mwamuzi aliacha advantage ile kwa Pamba na shuti la Ramadhani Salum, beki wa kushoto wa Pamba, likawa lina madhara yoyote kwa goalkeeper Mwadini Ali Mwadini. Ambazo zinabidi zicheze. Najaza ndani huko, anacheza uzuri, anakamata goalkeeper. Na kwenda 16 bora kuwania kwenda robo finali. Nirekebishe ile, niweke sawa sawa kumbukumbu hapo, unakwenda kucheza 16 bora. Ambaye amecheza ndivyo sivyo Bruce Kangwa. Mwamuzi Ahmed Sefa anakwenda kuangalia afya ya mchezaji ambaye amefanywa foul. Mwalimu Hans pengine goli moja alijamridhisha sana, maumivu si haba aliyoyapata. Madaktari wa Azam wameona waingilie kati lile jambo kwa ajili ya kwenda kusaidia zaidi. Inawezekana maumivu aliyopata ni makubwa zaidi. Mwamuzi anaonekana kujisachi, inaonekana kuna jambo limemsibu. Inaonekana wachezaji wa Azam wanasema wamegongana vichwa kwa sababu mpira ulikuwa ni wa juu, wakijitetea hivyo. Lakini Bruce Kangwa anaonekana kulalamika na Hans anawaambia wanyamaze. Kapteni ya Gray pia anawaambia watulie. Bruce Kangwa anaonekana kutoridhika. Naam, hivi ndivyo ambavyo anaonekana kukutana. Ukiangalia kwa naam, dakika 45 zimemalizika. Dakika 45. Ramadhani Singano alitaka kwenda kumweleza jambo kwamba wakati wanaruka pale hakuonekana kuwa na tukio lolote la faulu, lakini ndo tayari imeshatokea. Lakini ndo hivyo, mashabiki wakiendelea kuserebuka serebuka wakifurahia kwamba mpaka timu inakwenda mapumziko, walau wenyewe wako vizuri, timu yao inaongoza kwa goli moja. Ramadhani Singano akitoka shujaa wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, Pamba akilazimika kwanza kushukuru kumaliza bila matatizo makubwa sana na hawako nyuma hivyo. Dakika 45 zikimalizika kwa Azam pata goli moja na Pamba goli moja, lakini takwimu ikiwa ni goli moja hilo, mashuti yalolenga lango ikiwa ni 3-1, yalokwenda nje ni 5-2, na kona ikiwa ni moja. Wamepiga Azam peke yao, Paul ikiwa ni 8-10, wakati kuotea ni mara moja kwa kila timu. Kadi moja ya njano tu imetoka, hakukuwa na nyekundu, na umiliki wa mpira umekuwa ni 70% kwa Azam na 30 kwa Pamba, na Azam FC wakienda kupumzika na goli moja, wakati Pamba hawajapata chochote. Na Nasoro Idrisa Father yuko pale kwa ajili ya kufuatilia fuatilia uongozi wa Azam FC kuhakikisha tu kwamba na wapa hapa joto wachezaji kama ilivyokuwa kwa Popat, hali kadhalika naye yuko uwanjani kuhakikisha pia naye anakuwepo kushuhudia timu wakati inakwenda kwenye hatua ile ya 16 bora, ambapo kama itafanikiwa hivyo itakutana na Rhino Rangers kutoka Tabora. Na ni kabumbu linaanza sasa kwa ajili ya kipindi cha pili.
Nami nduguyo Mtanzania mwenzako mwana Afrika Mashariki Pascal Kabombe, karibu tumalizie dakika 45 ambazo zimesalia kuona kama Pamba watarudi, watapiga comeback na kushangaza umma, au Azam FC wataendelea kufanya vizuri na kutakata kwenye kiwanja chao cha nyumbani. Na mshindi wa hapa kwenye mchezo ule wa 16 bora wenyewe watakuwa nyumbani kwa sababu ratiba tayari kwa imeshapangwa. Na tangulizwa ndani kule Ramadhani Singano kwa ufinya. Singano anatafuta namna kujaza ndani huko, kafanikiwa. Bado kipenga cha mwamuzi kimesikika, lakini kimekuwa kwa faida kwa Pamba. Technical bench lote la Pamba, mavazi yao na majina kama Ulaya tu. Mudathir Ramadhani Singano anaweka la pili, anaendelea kung'ara na kuendelea kuwa mcharo. Ramadhani Yahaya Singano ameendelea kung'ara na kuendelea kuwa mcharo, anazidi kunoga. Mwamuzi Ahmed Sefu akithibitisha kwamba ni sawa, hilo ni goli la pili, naye anaweka kumbukumbu zake sawa sawa. Wachezaji wa Azam FC wakimpongeza kwa juhudi kubwa ambazo amekuwa akizionyesha. Alitambaliziwa ile chini chini na Mudathir Yahya Bas, na kama ilivyo kwa malefti futa wengi, akipewa pasi lazima aipeleke kwenye mguu husika, akaipeleka akakunjuka shuti na golikipa Deus Tilisubia hakukuwa na namna yoyote, mashabiki wakiendelea kucheza vigoma vile. Magoli mawili sasa kwa Azam FC, na kuna mabadiliko mengine tena, anakwenda kwenye bench Yusufu Dunia, nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 7. Upande wa Pamba ni Goodluck Jonathan. Goodluck Jonathan anaingia na bwana Dunia anakwenda kwenye bench. Mudathir kona, anapata kona Azam FC, na mara nyingi kwenye mchezo huu zinapigwa na Mudathir. Wakati kuna mabadiliko mengine tena kwa ishara ya mkono ama mwamuzi, na ni wale wale Pamba. Wakati huu anaingia Kelvin John ambaye anafanya vizuri ligi daraja la kwanza. Kevin John huyu ni wa Mwanza ndio, lakini sio Kevin John ule wa Serengeti Boys, japo na yeye pia yule anatokea Mwanza. Inaonekana kina Kelvin John wa Mwanza bana wako sawa sawa, lakini mshambuliaji na anakwenda kwenye bench Elias Set James, anaingia Kelvin John. Jaza kona ndani kule, Kazuri anaunyaka Deus Tilisubia, na kuna kudaka na kunyaka. Na Daniel Yanga anaingia uwanjani kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya. Bila shaka Salama Bakari atashuka katikati na Lianga anasogea mbele. Ameitupia mbali kule, washindane mbio sasa, anaingia nayo ndani, anakaa uzuri golikipa anaipangua kwenda nje. Cheza uzuri golikipa Deus Tilisubia. Mahundi alikuwa anakwenda kumsabahi, kapangua umekwenda nje. Daniel Yanga, Mahundi, Salmo Bakar, Salmin Hoza, Wadada Tilisubia ambaye alilazimika kutoka kwenye lango lake kwenda kuhakikisha kwamba Joseph Maundi haleti madhara kwenye lango hilo. Ali kapita mbele, beki wa kushoto Ramadhani Salum, dhahiri amezuiwa na Wadada. Wanapata free kick Pamba Sports Club, watawekamo, wanakawekamo, bado wana dakika zaidi ya 10. Stefano Masabo Sogea mbele, Mota Ali Mota, beki wa kati anapambana, kijana Hassan Kibailo ameichomeka ndani kule, weka Julius, nafasi ile kwa Pamba. Kaa uzuri golikipa Mwadini Ali. Ilikuwa nafasi kwa Pamba ile kupata kwa bahati ile. Geoffrey Julius aliweka ile, na Shija Mkina ambaye nimetoka kumzungumza punde tu. Salum Ali captain poteza kwa beki wake wa kushoto Ramadhani Salum anaiweka ndani kule, na kaa uzuri golikipa Mwadini Ali, na mwamuzi anajisachi. Ahmed Sefu naona ameacha wa Pamba kidogo, anaonekana namna gani kiongozi wa Pamba ule, na anaiandika kadi ile. Bila shaka Shija Mkina anapewa, alikwenda kucheza fao kwa Mwadini Ali, kati anaruka na yeye aliruka kweli kweli, na kuruka kwake haikuonyesha namna yoyote kwamba alikuwa anakwenda kucheza mpira. Kwa ameonywa Shija Hassan Mkina. Paka paka rangi kidogo, watu wamejaa. Singano Salma Abubakar mepenyeza na imepenya kweli. Nicholas Wadada. Wadada kauzuri golikipa na ukamata Deus Tilusubia. Shambulizi mengi sana anakwenda kwenye lango lake. Ingekuwa friend match hivi, ambia msinifanyie hivyo. Sasa hii ni mechi rasmi ya mashindano, hakuna namna. Pambane tu na hali yake. Ila zinapelekwa za moto moto kweli kweli. Good luck Jonathan. Anafanyaje? Salma Abubakar, nafasi nyingine tena kwa Azam. Shoboy, Daniel Yanga. Bado Shoboy katengewa mtu huku. Sekunde zimesalia. Salmini Hoza haijajaa sawa sawa. Sababu naye ni mpigaji mzuri akajikuta amechimba. Stefano Masabo, Hassan Kibailo, Godfrey Julius ameiomba ile. Do. Hassan Kibailo, Daniel Yanga. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Chamazi Complex, na ni rasmi sasa Azam FC kwenye hatua ya 16 bora wanakwenda kucheza na Rhino Rangers. Kwa katika mechi ambazo hazisubiri subiri nani acheze na nani kwanza, ni kwamba Alliance watacheza na Dar City, KMC na Mtibwa, Lipuli na Dodoma, Azam na Rhino Rangers, kadhalika African Lyon na Mbeya City, Kagera Sugar na Boma FC za kusubiri subiri. Na Mungu anasubiri mshindi kati ya Yanga na Biashara, wakati Coastal Union anasubiri mshindi kati ya Singida United na JKT Tanzania. Hizo mbili ndo za kusubiri subiri kwanza. Lakini kabumbu limemalizika, vijana wa Pamba wakipambana kwa kadri ya uwezo wao, lakini matokeo hayakuwa mazuri sana. Ramadhani Yahya Singano yeye akiwa anaondoka na mfululizo wa ufungaji kwenye michezo ya karibuni, akiendelea kung'ara, anazidi kuwa mcharo. Ramadhani Singano Bwanga Jatauni anasema is back, na ameendelea kufanya vizuri akiwa na mchango mkubwa kwenye timu, akifunga, akipata nafasi, lakini akitengeneza pia mashambulizi kadha wa kadha. Na hizi ni takwimu kwa dakika zote 90 ambapo magoli mawili yamekwenda kwa Azam, 0 kwa Pamba. Mashuti ambayo yamekwenda ndani ya lango ni 8-1 kwa maana ya kulenga, yalokwenda nje ni 10-4, kona zikiwa zimepigwa 6 kwa Azam, Pamba hawajafanikiwa. Faulu ikiwa ni 18-14, kote ikiwa ni mara 2 kwa mara 4, kadi moja kwa kila timu ya njano imetoka. Umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 63 kwa Azam FC na 37 zikiwa kwa upande wa wanakaweka mo the Topisa Pamba Sports Club. Ndo hivyo, kwa heri tena mpaka mwakani kwenye miezi ya na mwezi wa 9 hivi wa 10 huko. Pambano limemalizika, Azam FC magoli 2, Pamba kutoka Mwanza 0.
Azam FC wamefanikiwa kupata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Pamba kutoka kule jijini Mwanza na kufanikiwa kusonga mbele katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hapa niko na mfungaji wa mabao mawili ya Azam FC, atueleze tu kwa uchache kile alichokiona katika mchezo huu. Ramadhan Singano, umefanikiwa kuipatia ushindi timu yako. Kipi hasa kimekuchagiza umeweza kupachika mabao mawili hii leo na kuwa katika kiwango cha hali ya juu?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama salimini. Pia si jitihada zangu ila jitihada za wachezaji wote, na kikubwa Mwenyezi Mungu kajalia tumefanya vizuri. Ndio hilo tu.
Urahisi ulikuwa uko wapi hasa katika mchezo huu wa leo?
Mchezo kikuu kiujumla kwa hakuna urahisi. Mchezo kwa mgumu, ila tumetumia nafasi tulizozipata. Ingawa tumepata nafasi chache, lakini hizo tumezitumia vizuri na maelekezo ya mwalimu pia tumefuata jinsi alivyotuelekeza.
Kama mchezaji, mipango yako ikoje hasa kuelekea katika hatua inayofuata ya michuano hii ambayo bingwa wake huwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa?
Kila timu na kila mchezaji anamo kushiriki mashindano ya kimataifa. Hata sisi wenyewe Azam tuna mipango hiyo. Kikubwa kwa kila mchezaji, viongozi na fans wote kuwa pamoja ili tuweze kufanya vizuri katika michezo inayokuja.
Shukran sana.
Nashukuru sana Shangu.
Ramadhan Singano kwa upande wa timu ya Azam FC ndio shujaa katika mchezo huu wa leo, ameweza kupachika mabao mawili na timu yake imeweza kusonga mbele kwenye michuano hii. Lakini upande huu ni naye Shija Mkina kwa upande wa Pamba. Shija, mmepokeaje hasa matokeo haya ikiwa mmepoteza 2-0 katika uwanja wa ugenini?
Cha kwanza mimi nashukuru mchezo umemaliza salama na tumeweza kupoteza mchezo wa leo, lakini mimi nasifu kabisa vijana wa Pamba, bado ni vijana wengi chipukizi ambao ni mimi tu ndio mtu mwenye experience player, lakini wameweza kupambana na Azam ni timu bora. Katika timu bora Azam lazima uiweke, ni timu nzuri, lakini vijana wameweza kupambana na basi tumeweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo tunajipanga kwenda kupambana na ligi ya daraja la kwanza.
Ugumu ulikuwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo?
Kwa kweli ugumu upo. Azam ni timu nzuri, Azam ni timu nzuri, hata ukichukua mchezaji mmoja mmoja kwa wachezaji wa wenzetu wa Pamba bado ni vijana, ni wachezaji bora kabisa. Yaani mimi naweza kusema Azam iko juu zaidi ya Pamba. Yaani haya matokeo waliyopata wanastahili, na sisi ndio tukipata kitu tumejitahidi, hatuweza kupoteza magoli mengi, tumeweza kupambana, lakini mimi nawasifu kabisa vijana wangu. Najua katika hii mechi tuliocheza wamepata confidence kubwa. Najua daraja tutaenda kufanya vizuri katika mechi ya Dodoma FC.
Kuna kitu ambacho mmejifunza kutoka kwenye michuano hii na hatua hii ambayo mmeishia ni raundi ya 4?
Hii michuano ni mizuri kwa sababu inacheza timu ya daraja la chini na daraja la juu. Kwa hiyo unakuta vijana wanakuwa wanacheza na hata kama wakutana na timu ambazo ni nzuri zaidi ambazo zimesajili wachezaji experience player, hata kama ni timu nzima first 11, na kwa sababu wanakuwa wameshapambana na timu za daraja kubwa kama Azam, mimi naona tu itakuwa ni mechi ambayo ya kawaida tu, watakuwa wana uzoefu, watacheza vizuri tu.
Shukran sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.